Naam, tuachane kidogo na masuala ya KCSE, tutayarejelea baadaye. Tuangazie yanayoendelea katika kaunti ya Kwale ambapo maafisa wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu wanazuru kaunti hiyo kuzungumza na washikadau wakiwemo wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta mbalimbali ili kutathmini namna haki zao zimekiukwa na kuchukua hatua zifaazo. Mwanahabari mwenzangu Nicky Gitonga anatupasha zaidi.
Shirima, ushasema kwamba Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imewaleta wafanyabiashara na wawekezaji ambao pia hatujawaona, sijui wameongopea pengine kuulizwa maswali kadhaa ambayo watakosa majibu, lakini wako hapa tu kujadili zile changamoto ama haki za kimsingi ambazo wafanyabiashara ambao wameweza kukiukiwa pengine na serikali na hata baadhi ya wawekezaji ambao wanaendeleza shughuli zao katika kaunti ya Kwale, na wako na mengi tu ya kuzungumza. Na mwanzo wacha nizungumze tu na afisa kutoka Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu Stella Wangechi aweze kutujuza hapa ni yapi wanajadili, alafu nizungumze tu na wafanyabiashara wawili watatu watueleze, je, serikali ya kaunti ya Kwale imewapatia haki zao za kimsingi jinsi wakati wanapotukua tu wakiendeleza shughuli zao za kawaida. Utaanza tu Stella, utueleze hapa mmewaleta hawa kuzungumzia nini haswa?
Asante sana. Jina langu kama mlivyosikia ni Stella Wangechi na nimetoka Kenya National Commission on Human Rights. Siku ya leo tuko hapa Kwale, tumekuja kuongea na watu ambao wanafanya biashara kwa sababu tuko na sera ambayo inaitwa the National Action Plan on Business and Human Rights. Na hii sera inakuja kuangazia maneno ya haki na biashara. Kwa muda mrefu hata internationally hakuja kuwa na sera ambayo inaangazia what are the obligations of businesses, what are the obligations of states and also the public. Kwa hivyo tumekuja na hiyo sera iko sasa internationally accepted na tunajaribu kuileta hapa Kenya, and we are even the first country in Africa to have such a policy.
Sasa pengine najua tume mmekuwa hapa kwa muda mrefu, ama si ati ni tume ilianza juzi. Ni haki gani za kimsingi pengine unaona kwamba pengine serikali ya kitaifa ima pia kaunti imezikeuka? Angalia kamera.
Siku ya leo hatujaongea na wakazi wa Kwale kuhusu maneno ambayo labda rights zao zimekiukwa, lakini naweza kusema katika business and human rights kuna shida nyingi ambao wakazi wanapata mambo ya land, labor issues, revenue transparency, pia remedy, access to justice imekuwa shida sana kwa wakazi wa hapa.
Asante. Wacha nizungumze na wenyewe ambao viatu vinawaumiza. Tueleze, utaanza tu kwa majina. Kaunti imetekeleza majukumu yake? Naona juzi watu wanasema tunyepi. Vyoo vishajengwa?
Kwa majina mimi naitwa Ali Abdalla Mondo, ni mkazi wa kaunti ya Kwale na vile vile mtetezi wa haki za kibinadamu. Kwa kweli kutoka tupate gatuzi hili la Kwale, watu ambao wamekuwa wana masahibu ambayo hayasemeki ni wafanyi biashara katika kaunti hii. Wanatozwa ushuru, wanakatishwa license kama kawaida, lakini hawapati huduma. Na kama vile ulivyotangulia kuzungumza kwamba kwa sasa tuko na hatihati nao serikali ya kaunti, kwa sababu hawa wafanyi biashara wanauliza kaunti wanye wapi huduma za vyoo katika hasa eneo hili la Diani. Hauwezi kupata hata choo kimoja ambacho kaunti wamejengea wafanyabiashara, lakini kila uchao ni watu ambao wanatoza ushuru na hawaoni service zao. Kwa hiyo tunataka kuiuliza serikali hii ya gatuzi la Kwale kwamba ni wakati ambao umefika, hasa ambao tunazungumzia kielelezo hichi cha haki za kimsingi za wafanyabiashara, waweze kulichukulia swala hili la sanitation seriously na wawapatie huduma wafanyabiashara wa eneo hili la Diani.
Haya, kifupi, asante. Umesema watu wanyepi. Kifupi mzee, unatoka eneo la Aramisi, umesema watu huko wanalipwa malipo duni. Kwa kifupi tu. Utaanza kwa majina, nitakushikia mzee.
Mimi kwa majina naitwa Juma Ali Mwakinyezi, mimi ni mkaaji wa Vumbu na huko kwetu tumepakana na kampuni ya Kiscol, lakini malipo anafanya kazi hapo analipa tu shilingi 277 kwa siku, ambao kwa kweli hiyo ni pesa chache kwa mwananchi wa kawaida aliye na watoto na wajukuu. Kwa hivyo tunalalamika tumesaidia angalau wapatiwe mshahara wa kutosha, kwa sababu 250 hiyo ni pesa kidogo sana kwa mwananchi wa kawaida.
Kwa mnataka tume ifanye nini? Tuongee na mama maendeleo, tunaambua muda hauko nasi. Kwa kifupi tu, Hakuna soko katika kaunti ya Kwale, hakuna soko kwa sababu watu wamekuwa tu wamekaa juu juu na wafanyabiashara bado wanatozwa tu ushuru kama kawaida. Kama kiongozi wa kina mama katika eneo hili, halikutii wasiwasi?
Linatutia wasiwasi kwa sababu ya, naitwa Zaitun Bakari, sema yote ni maendeleo ya wanawake sub county chairperson. Wanabiashara wengi wamevunjiwa vibanda vyao na soko ambalo kwa tumetarajia ilikuwa limetengwa tangu hapo ni lile la Mvindeni, na wa county sasa hiyo wamelifanya ofisi zao. Sasa wanabiashara hawajulikani waende wapi. Leo wanaweka hapa, kesho wanafukuzwa, kesho wanaweka hapa, kesho wanafukuzwa. Kwa hivyo tunataka county ituwekee mahali rasmi, waseme hapa ndio soko. Alafu pili, baada kuna mama hao wanaokwenda wakidunga sindano kule zile za afya kule Shikadabu. Tuko na dispensary hapa nyingi. Watenge mahali wajue hizi sindano zinapatikana wapi ili wasije kuharass kina mama tu. Alafu zile zinadungwa kama for prevention kwa sababu ya watu wanauza hizi vyakula.
Sindano za nini hasa?
Naona. Sasa watu hapa wanaenda Shikadabu instead of kuwa tuko na county hapa. Sasa Shikadabu ile ni Mombasa County. Kwa hivyo county iwe itaweka mahali rasmi na dispensary tuko nazo, kina mama waende huko na wao watawapatia ninio elimu na saa, manake kuna wale wasiodunga kabisa, wale ambao hawajui nani ni ubora wake.
Kifupi tu, dakika sekunde.
Kwa majina naitwa Gideon Kibindu, mimi ni chairperson wa South Coast Beach Operators. Sisi tunadili na usafirishaji wa watalii kwenda katika mbuga za wanyama na vile vile kwenda katika islands.
Sasa hatihati yako ni gani?
Hatihati yetu ni kwamba katika biashara yetu sisi kuna foreigners ambao wameingia kwenye hiyo sekta na wanapewa lesson zile ambazo sisi tunaopewa na county. Kwa hivyo foreigners wameingilia hiyo biashara yetu, inakuwa sisi wenyeji hatuna faida tunayofuata.
Na serikali imeboresha mazingira katika bahari?
Serikali haijaboresha mazingira katika bahari kwa sababu zile access beach roads hakuna hata mmoja serikali hii imejenga choo. Kwa hivyo tuko na shida sisi, hatuwezi ingia hotelini kwenda kwa choo. Kwa hivyo sisi tuko na shida kama beach operators.
Haya, asante. Umesikia mashirima hapa, shida yao kubwa sana ni kwamba katika ukanda huu wa kusini mwa pwani, hasa katika hii miji ya kitalii ambayo ni Ukunda na Diani, hamna choo. Basi wenyeji wanahangaika. Ni taarifa ambayo tuliweza kuiangazia juma lililopita na bado inaonekana kwamba ni swala ambalo linawatatiza zaidi, wakisema kwamba huduma za afya ama kuwepo na mazingira bora pamoja na kuwa na vyoo ni haki yao ya kimsingi ambayo serikali ya kaunti ya Kwale inafaa kulitilia maanani. Kwa sababu gani? Wanasema wao ni watoza ushuru, basi ni haki yao kupata vyoo na kupewa mazingira bora ya kuendeleza biashara zao. Narudi kwenu studio.
Naam, ni matumaini yetu kuwa viongozi wa kaunti wameweza kufuatilia taarifa hiyo na wataweza kuwajibika ipasavyo.